Kwamba nimeweka ukuta ndio, I can trust ukuta wangu, lakini anapoanza kuja mpigaji lazima nianze kuibia step ili niwe na any chance ya kuokoa ule mpira kama utavushwa ukuta. Ili niwe na chance yoyote lazima nianze kupiga hatua kabla yule hajapiga pale. Sasa ukikutana na yule mpigaji kafika pale kabadili mawazo, havushi ukuta, anakuwekea hapo ulipo, hiyo ni goli.
Kuna watu walikuwa wana
Ndio alichokifanya Ahoua jana. Wala kutumia nguvu kubwa, kwa sababu hakuvusha ukuta na wala hakupiga kwenye ukuta, kapiga upande huku ambao kipa ndo kipa unakaa pale, kwa sababu kipa anakuwa ni mtu wa mwisho kwenye ukuta ili auone mpira.
Kapiga upande mwingine ambao mlinda mlango
Kwa anapokuja mpigaji anaanza kuiba kwenda hivi ili ukirusha ukuta upite. Sasa pale utakapojikuta unaanza kuiba alafu mpira haunyanyuki kwenye ukuta, unashangaa unapita hapo, huwezi kurudi. Unasimama tu kama nani pale sanamu. Alipigaga David James Portsmouth Man United ile commentator akasema James kasimama kama sanamu. Zile zikipigwa vile, omba Mungu iwe nje, mpigaji kakosea, au na wewe ndo tunasema uwe na hizo reflex za hatari sana.
Chema, unataka kusemaje?
Unajua, kusema ukweli, jana kwa Pamba, unajua kupoteza ule mchezo kilikuwa ni kitu ambacho ni cha timu kwa ujumla. Yaani sioni sababu za wao kuanza kunyoshiana mikono labda kwamba kuna mtu amesababisha zaidi au nini. Timu nzima jana haikucheza vizuri, na hata ukijaribu kuangalia, nimezungumza hapa kwamba kuanzia Momanyi alicheza vizuri sana.
Momanyi alicheza vizuri sana dakika zote.
Sasa yani kupoteza mchezo, kama ingekuwa sababu za kupoteza mchezo labda
Njema kwenye pointi kwamba timu nzima ya Pamba walicheza vibaya ndio likamkodoa Momanyi. Kwangu mimi naona alicheza vizuri sana.
kwani Momanyi sio jukumu lake kulinda timu ikiwa inashambulia. Yes, sasa kwenye kiulinzi timu jana nzima ilikuwa haifanyi vizuri. Hawaweki pressure kwenye mpira, hawafanyi recovery runs.
Kitu ambacho primary ile hatuwezi tukamregard striker kwamba kwa nini haukuwepo kwenye eneo la ulinzi wakati Ateba anapiga ile game.
Of course. Ndio.
Kwenye majukumu yake, that's why hata unaweza kuona Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue katika mechi nzima hakukuwa na movement zozote ambazo unaweza ukakuta kwenye nusu ya juu ya uwanja upande wa Pamba.
Hiyo
So uko sahihi kwamba Pamba hususan kwenye eneo la kujilinda hawakufanya vizuri, na sio tu hawakufanya vizuri, Simba walikuwa bora zaidi yao. Maanake unaweza ukaja ukiwa bora, lakini mpinzani wako akawa bora zaidi yako. But in all those circumstances na ubora wa Simba Sports, lakini bado Momanyi kama Momanyi, yeye personal alikuwa na mechi bora kwake.
Hivi mimi niwaulize swali, nadhani kwamba Simba kacheza vizuri sana jana,
kawaida.
Pamba alikuwa mbovu sana
Kabisa.
Naamini
Ni kama timu ambayo imeenda ikiwa inajua tayari mimi naenda.
Kama kujiandaa mchezo.
Kuna vitu vingi vilikuwa vifanyiki kwa usahihi kwa Pamba, na hiyo imewapa urahisi zaidi Simba. Nadhani mechi ya jana kwa Simba ilikuwa ni rahisi kuliko mechi mbili walizopita, ya Mashujaa, ya JKT. Yaani ile ya jana ilikuwa ni rahisi zaidi.
Ndio maana hata ubao unasoma 5
inayokuja nako inaweza ikawa ni rahisi zaidi, maana kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba wanaenda kuiona Simba ikidondosha alama hata moja katika michezo minne, sio mitatu, katika
Yaani unajua alama kwenye hii michezo mitatu.
Kwa hapa kashamaliza kudondosha.
michezo minne.
Yaani kama ilikuwa
Katika minne mitatu ameshalamba alama 9.
kama kuna sehemu yoyote ambayo wangepaswa kufikiria hivyo, walipaswa kufikiria hivyo kwenye mechi ya away kwa JKT na kwenye mechi ya Mashujaa. Na kwa sababu katika hesabu ya kawaida hata msimamo tu wa ligi unakuonyesha Pamba yuko wapi, KMC yuko wapi, Mashujaa yuko wapi, JKT yuko wapi. Kwa hiyo matarajio yako yalipaswa kuwa kwa wale wawili. Hawa wawili ambao mmoja kaanzia jana, sio, sidhani kama ni kitu ambacho unapaswa kufikiria.
Na Job, unajua ukitaka kujua kwamba mechi ngumu za Simba zilikuwa ni hizi tatu kwenye migogoro minne, nenda kaangalie mechi pamoja na matokeo ya Simba dhidi ya hizi timu kwenye mzunguko wa kwanza. Dhidi ya Pamba tunazungumzia bao moja, Pamba walinyimwa bao. Dhidi ya Mashujaa bao la mwishoni kabisa dakika za 90.
Dakika 9 kabla penalti za
JKT hivyo hivyo dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo uli expect kwamba Simba kwenye hii michezo mitatu ndio michezo ambayo wanaweza kuwa karibu zaidi kudondosha alama, lakini kwa KMC ni timu ambayo mara nyingi ikicheza dhidi ya hizi timu kubwa imekuwa mara nyingi wanadondosha alama sana, na jaribu kuangalia msimu huu kwa namna ambavyo timu yao ipo, hau expect kuona labda sare ya mabao 2-2 kama ambayo ilipatikana kipindi kile wanacheza dhidi ya Simba. Kuna msimu walitoa sare, sijui kama unanielewa.
Jamhuri Morogoro.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa Simba anaweza akaenda kuchukua alama tatu, lakini Kwenye hii michezo minne ambayo Simba ratiba yake imeshonana sana, ni michezo ambayo moja kati ya kitu ambacho kwa Fadlu Davids amekizingatia sana ni kufanya rotation ya kikosi chake. Ukiangalia namna ambavyo amefanya squad rotation ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa Simba sasa hivi wana kikosi ambacho unaweza ukamwamini pengine kila mchezaji. Ukiangalia kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja wametumika kina Nauma, wametumika kina Duchu, sijui Kapombe na pamoja na Mohamed Hussein pia wametumika. Sometimes wanaingia, sometimes anaanza mmoja mwingine haanzi. Eneo la katikati ya kiwanja kuna mechi Ngoma hajacheza hapo, kuna mechi Kagoma hajacheza kwenye eneo la kiungo, kuna mechi Kagoma hajacheza kabisa, Nauma amecheza hapo, Mavambo kacheza kwenye eneo la juu hapo kwenye viungo watatu kuna mechi wamecheza kina Chasambi. Kwa hiyo amefanya rotation ambayo kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao amewaamini kwa kiasi kikubwa wamempa kitu ambacho ni kizuri sana. Na of course mimi kwa upande wangu msimu huu moja kati ya kitu ambacho kimempa jeuri hii Fadlu Davids ni viongozi wa Simba kufanya usajili mzuri sana. Wachezaji ambao wamewaingiza kwenye timu asilimia kubwa kwa kiasi kikubwa wamebring na wanatoa matokeo ambayo ni mazuri sana. Kwa mfano Fadlu angekuja Simba ya msimu uliopita, no way anaweza akafanya hiki kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Kila mchezaji anatoa kitu bora. Jana tunamzungumzia Okejepha ambaye ameingia kwenye ile eneo akiwa hajacheza muda mrefu, lakini nenda kaangalia performance yake ambavyo imekuwa ni nzuri sana jana, timu ikiwa ina mpira, timu ikiwa haina mpira.
Na amemzungumzia.
Amemzungumzia Joshua Mutale kwenye hii michezo mitatu ambayo ni ya viporo ambayo Simba walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya kuweza kuruhusia wachezaji wengine wa kikosi cha kwanza. Joshua amehusika indirect kwenye magoli kama matatu. Mchezo dhidi ya JKT, nadhani yeye ndo ambaye alitoa free assist kwenda kwa ambaye alipiga kwa maana ya penalty pamoja na ile faulo Jean Charles Ahoua ameweza kufunga. Kwa hiyo mchanganyiko wa wachezaji ambao Simba wamewasajili na ambao walikuwa kwenye kikosi unatoa matokeo mazuri sana. Lakini kwangu mimi nadhani viongozi wa Simba wamempa jeuri kubwa sana Fadlu Davids ya kuweza kufanya rotation kutokana na usajili mzuri ambao walifanya.
Kwanza hao wabunge wenyewe wajiulize wametumwa hayo. Yaani ndani ya bunge huko walikotoka hao wanaowakilisha waliwaambia waende wakasusie mechi ya mpira wa Simba na Yanga. Sawa, lakini shida walizonazo huko kwenye majimbo yao. Mimi sitaki kuzungumzia masuala ya wabunge na shughuli zao, wewe waache na mambo yao. Lakini kwanza unapozungumza kwa jamii lazima ujiulize hili ninalolizungumza linabeba uzito gani? Bodi ya ligi unayoizungumzia leo TPLB, formation yake ni sawa sawa na formation ya bodi ya ligi zingine zozote duniani. Nini composition? Composition ni vilabu vyenyewe ndiyo vinavyounda bodi ya ligi. Kwa maana governing council ya bodi ya ligi inaundwa na vilabu, na vilabu hivyo ambavyo wao wanavishabikia au wanaviona kwamba vina maana ni wanachama katika hayo. Wakati yanapitishwa haya, mbona hawakuyasema? Kanuni za ligi kabla ya msimu kuanza zinaanza kuandaliwa na secretariat ambazo zinaundwa pia na vilabu, alafu ndo tunaenda kwenye bodi ya ligi nzima ambayo wanachama wote, I mean, wa timu zote za ligi kuu pamoja na ligi zile za Champions ni wanachama. Nani ambaye alinyosha mkono wake kusema kwamba kanuni hii imetungwa haiko sahihi? Achana habari ya kasi bana, iwe kasi iwe mbio iwe haraka. Kwa hiyo sisi